Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hamjambo tena siku ya leo? Wangapi wanamtukuza Mungu kwa ajili ya sikukuu za vibanda? Haleluya. Nina mambo matatu. La kwanza, ninaomba kwa dhati kabisa niwashukuru sana vijana wangu pamoja na wanamkutano kwa ajili ya sadaka makini mlioitoa jana. Haleluya. Mimi na wachungaji wenzangu mioyo yetu imefarijika sana, na tunawaombea roho hiyo ya kutoa chache nyingine ni roho ya pekee ambayo haikosi baraka, na Bwana awabariki sana. Jambo la pili, ninaomba kuwapongeza sana vijana 36 wanaokwenda kubatizwa hii leo, wakitutengenezea historia ya pekee ya kambi na mbingu zimetabasamu. Tatu na mwisho, ninaomba nihubiri kidogo ili twende kwa ubatizo. Kama mkinikubali nitafurahi sana kabisa. Leo sherehe yetu ni ubatizo. Alafu kesho tutakuwa na wakati mzuri kabisa wa kupongezana. Ninayo majina ya vijana wasiopungua 100 ambao nafikiria kesho kuwapatia zawadi. Wana sifa gani? Tutaitoa kesho. There are not less than 100 of them ambao tunafikiria Mungu akitujalia kesho tuwapatie zawadi. Sema amina, maana hujui, inawezekana ni wewe. Lakini ninaamini pia wale wanaokwenda kubatizwa leo, kesho tutakuwa na wakati mzuri wa kuwapongeza pia na kuwakaribisha rasmi wakiwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Kanisa hili ni la kiulimwengu, kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa sababu tumekubaliana kwa mambo ya matatu, ninaomba nisome fungu hili, niombe, nitoe fafanuzi fupi, alafu niachie taratibu za ubatizo. Nami sitakuwa mbali kuchukua matukio, maana hili ni moja ya tukio la historia katika shule ya EMEC. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 15 mstari wa kwanza na wa pili. Luka mtakatifu, huna sababu ya kwenda yaliyomo. Wewe nenda tu Agano Jipya, unaanza na Mathayo, Marko, and then unakuja Luka, alafu ukivuka mbele unakutana na Yohana na vitabu vingine. Kwa hivyo huna sababu ya kwenda yaliyomo kwa kitabu kama hicho. Sura ya 15 aya ya kwanza na ya pili, maandiko yanasema: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Mwisho wa kunukuu. Tuombe. Baba mwema, tunatazamia kufanya fafanuzi fupi kwa dakika chache. Roho wako Mtakatifu, kiongozi amini, akatuongoze kufanya uelewa wa pekee na kupata vitu vipya kwa ajili ya somo la leo. Katika jina lake Yesu tumeomba, amina. Biblia inaanza kutoa tatizo. Tatizo linaloonekana hapa ni viongozi wa dini. Eti mchungaji Elias, viongozi wa dini wanakasirika wakati waumini wamekaa miguuni pa Yesu wanajifunza. Hata mimi nikawashangaa.
Mimi nikikuta vijana wangu hawa wamekaa miguuni pa Yesu wanashangilia, mimi lazima nishangilie, maana kiongozi wa kiroho anawaelekeza watu kwenda miguuni kwa Yesu. Haleluya! Lakini cha ajabu hapa wanakasirika. Yesu akawaangalia akasema, hawa lazima niwaeleweshe. Kwa hiyo Yesu akatoa fafanuzi ya mifano minne. Mifano mingapi? Kwa kasi. Mifano mingapi? Mmeshaacha kunishirikiana na mimi, sasa nitaahirisha nilichotaka kupanga. Alikuwa Yesu anajibu kesi hiyo kwa mifano mingapi? Minne. Very good. Mfano wa kwanza, Yesu akasema, je, kuna mtu ambaye alikuwa na kondoo 100, mmoja akapotea, asiwache 99, asiende kumtafuta huyu, na akishampata umweka mabegani na huja na kuwaita marafiki zake kusherekea na kushangilia, kwa maana amempata kondoo aliyepotea? Ndipo Yesu akasema kuna furaha mbinguni kwa mdhambi mmoja atubuye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anawaambia Mafarisayo, hawa waliokuja miguuni pangu hawa wanafananishwa na kondoo. Mfano namba 2, unaona unavyokwenda kasi. Wewe changamka tu, mimi naenda kasi. Mfano namba 2, Yesu akasema kuna mwanamke aliyekuwa na shilingi 10 akapoteza moja, asiye itafuta akawasha taa, asante, akawasha taa, akatafuta akatafuta hata akaiona. Alafu alipoiona shilingi hii moja, Pastor Elias nilishangaa, anaipata shilingi moja alafu anaenda kutumia hela nyingi kwa sherehe, maana ameipata shilingi moja. Economically cannot be calculated well. Kwa sababu umeipata moja halafu ukaenda kuspend much katika sherehe, haikuji wala hainjoo. Lakini baada ya sentensi hiyo unakuja kuelewa Yesu anachokisema. Yesu anasema kuna furaha mbinguni kwa mdhambi mngapi atubuye? Mmoja. Hapa kuna mdhambi mmoja anayetubu. Sasa tulia kidogo. Tulia kidogo. Yesu akaenda mfano na mangapi? Sina watu. Sina watu. Yesu akaenda mfano na mangapi? Akasema kuna mtu mmoja alikuwa na watoto wawili, mdogo na mkubwa. Mdogo alipoona, unasikia? Alipoona baba hana mpango wa kufa hivi karibuni, halafu baba anatia tizi hujapata kuona, anakula chakula kizuri. Dogo akasema faza wa sampuli hii huwa hafi upesi. Sasa kwa mujibu wa mila na desturi za Kiyahudi, akaenda kuomba baba, pamoja na kwamba hautakufa, una mpango wa kufa, I don't care, what I'm suggesting unto you is, ninapendekeza kwako ya kwamba fanya mpango unikatie mimi kinachoniangukia. Mpaka hapo mimi nampa big up huyu dogo, ana akili. Jambo la kwanza, huyu dogo alipendekeza hivyo kwa baba yake kwa sababu hakuwa na uhakika na kakake. Kakake alikuwa na roho mbaya, ana roho ya koroshi, hujapata kuona. Sema baba akifa, braza kama hili halinipatia hata senti 5. Ngojea faza mwenyewe anikatie kabla hajaudedi. Mzee kwa sababu ilikuwa mila na desturi inayokubalika, akapiga mahesabu akampatia. Yesu akisimulia kisa hiki anasema huyu mtoto alipochukua fedha ndipo alipokosea, akaondoka nchi za mbali, akaenda akaspend, akatumia na starehe, zikaisha zile pesa, na kisha naye akaonekana kuwa muhitaji. Kibaya zaidi, njaa ikaingia katika nchi ile, naye akawa miongoni mwa watu wanaohitaji. Biblia inasema kwa mujibu wa kisa cha Yesu, huyu kijana akajifungamanisha na mkulima mmoja ambaye alimchukua na kumpeleka kwenye shamba la nguruwe. Ndiko alikumbuka Yesu akitaja nguruwe hapa, anataja kwa Wayahudi mfano mbaya wa kukera, anawatajia nguruwe, nguruwe asiyeguswa wala asiyeruhusiwa kufanyiwa chochote. Sasa huyu kijana ndiyo ambaye anakwenda kufanya kazi kwenye shamba la nguruwe, akatamani kuwa anajishibisha kwa mabaki ya nguruwe. Ina maana nguruwe ndio first priority, halafu akibakiza dogo apate namna ya kutuliza njaa. Ngoja nikwambie kwa ufupi, Mifano hiyo mitatu, bado wanne unakuja dakika chache zijazo. Unafafanua hivi. Je, unanisikiliza? Kondoo Yesu aliyemtumia kwenye mfano huu anamaanisha hivi: kondoo akipotea, kimsingi kondoo yoyote akipotea anajua ya kwamba amepotea. Tatizo la kondoo huyu, hajui njia ya kushika kurejea wapi? Nyumbani. Ilibidi apate mtu amsaidie aende. Lakini shilingi yenyewe ina matatizo makubwa, maana hata hivyo haijui kwamba iko nje ya mfuko ambao inatakiwa kuwepo ili itangazwe kwamba imepotea. Kwa hivyo shilingi haijui kwamba haijui ya kwamba imepotea, lakini mwana mdogo yeye alijua ya kwamba amepotea na alijua njia ya kushika kwenda nyumbani. Lakini turudi kwenye shilingi. Hapa kwa huyu mama amenipatia mbinu mbili muhimu sana. Mbinu ya kwanza ya kumtafuta shilingi, kumtafuta aliyepotea kama shilingi. Mtu ambaye anaingia miguuni pa Yesu anatafuta uso wa Yesu, mwingine anafananishwa na shilingi. Ili kumpata lazima kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, mwanamke huyu aliwasha taa. Alifanyaje? Aliwasha taa. Lakini cha pili alichokifanya huyu mama, alifagia. Ngoja nikwambie, kuwasha taa tu, kuhubiri tu neno haitoshi. Inapaswa yule anayehubiri neno aishi kulingana na ukweli aliyokwisha kuupokea. Hallelujah. It's not worthy just to preach about the gospel. It's worthy enough to live according to the gospel you are preaching on. Yaani ni vizuri kabisa usiseme tu ya kwamba mimi nahubiri watu wasikie nachohubiri. Hapana. Je, unaishi kulingana na ukweli uliopokea? Huyu mama akasema, mimi nitawasha taa, ndio. Nitainua neno la Mungu, ndio. Watu wataona kweli ya neno la Mungu, ndio. Lakini pia nitafagia, nitatengeneza maisha yangu. Maisha yangu yanapaswa kuwa sawa. Kwa hivyo kijana huyu akawa anatamani kujishibisha. Akiwa pale pale, kilitakiwa kwake yeye anayejua njia ya kurudi nyumbani kuzingatia moyoni. Kwa hivyo unapata vitu vitatu muhimu. Cha kwanza ni kutafutwa, kupata mtu wa kumtafuta mtu. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea katika hali hizo tatu. Moja, kile kilichopotea na kinatafuta njia ya kurudi nyumbani na hakijui. Lakini mbili, hata kile ambacho hakijui njia ya kushika kwenda nyumbani anakitafuta pia. Lakini yule wa kuzingatia moyoni pia naye Yesu amekuja kumtafuta ili amrudishe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo kijana mdogo akaazimia kurudi nyumbani. Kichwani akaweka hotuba, anasema nikifika kwa baba nitamwambia baba, mimi sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa miongoni au mmoja wa watumishi wako. Kwa hivyo alipokuwa anaenda njiani, anarudia rudia yale maneno, anarudia mpaka alipofika. Alipofika, Biblia inasema alipokuwa kali mbali, baba yake akamwona. Maana roho nabii inakaza inasema tangia siku ile mtoto ameshika njia, baba yake amekuwa akiangalia kwamba siku moja mwanangu atarudi, siku moja mwanangu atarudi. Ndivyo mbingu zinazotufanyia. Kama tukiamua kuasi leo, kama tukiamua kufanya dhambi leo, mbingu haziachi kutuangalia, maana zinajua mwanangu atapiga magoti na kuungama time yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo baba akamuona kwa mbali mwanawe, akamkimbilia, akaenda akamkumbatia. Alipomkumbatia mtoto akaanza kusema ile hotuba yake, baba, sistahili kuitwa mwana wako tena, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Baba akasikika akisema, leteni vazi haraka. Kijana anaendelea kutoa hotuba yake, baba anasema leteni pete. Kijana anaendelea hotuba yake, baba anasema leteni nini kingine? Viatu. Haleluya. Kijana anamalizia doti la hotuba yake, baba yake anamalizia kusema mchinjeni na mwana ndama, tule tufurahi, maana mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa amepatikana, alikuwa hajulikani sasa anajulikana, alikuwa hivi sasa yuko hivi. Ni vizuri sisi tukasherekea, chinjeni mwana ndama. Kwa nini baba alitamka vazi?
Siku tukienda mbinguni, hatutaenda mbinguni kwa sababu ya matendo yetu, tutaenda mbinguni kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini viatu? Viatu ilikuwa ni aina moja ya kutambua huyu mtoto wa familia. Maana kwa Wayahudi ukienda wana watumishi wengi wamevalia sawa, lakini kazi yako ni kuangalia miguuni. Ukiona wanaopita pekupeku ujue hao wanaopita pekupeku ni watumishi. Lakini ukiona mtoto yoyote anapita na kiatu, unajua huyo ni mtoto wa kuzaliwa wa hiyo familia. Haleluya. Baba kuita vazi anasema utaokolewa kwa neema. Kuita viatu akasema wewe ni mwanangu. Haleluya. Namba 3, leteni pete. Ilikuwa inatangaza ya kwamba sisi au mimi ni mwana wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Pete ilikuwa inatumika kama muhuri wa kuthibitisha kwamba huyu ni mtoto wa kifalme. Kwa hivyo yeye alikuwa mtoto wa kifalme. Mwisho story inaisha mfano namba 4. Si tumemaliza sasa? Twende kwa ubatizo. Tumemaliza, twende kwa ubatizo. Mfano namba ngapi? Namba 4. Wakati sherehe zinaendelea, wakati machezo yanaendelea, wakati vifijo na kelele zinaendelea, mwana mkubwa alikuwa shamba, akawa anarudi. Alipofika nyumbani akakuta kuna hizo sherehe. Hakukuwepo na ratiba asubuhi kwamba leo kuna sherehe. Ndipo anauliza mtumishi, kuna nini? Ndipo mtumishi akaelezea kwa unyenyekevu, kuna sherehe humo ndani. Ya nini? Mbona mimi sikuacha kama kuna ratiba ya sherehe? Anasema yule mdogo wako aliyeondoka amerudi, na baba yako amechinja mwana kondoo, sasa tunakula tunasherehekea. Biblia inasema huyu mwana mkubwa alikataa kuingia ndani. Na kimsingi tangia niliposoma ya kwamba alikataa kuingia ndani na mwana mdogo amerudi ndani, mimi namuita mwana mdogo, halafu hili jamaa kubwa hili naliita mwana mpotevu. Kibaya zaidi, huyu mwana mkubwa amepotea akiwa nyumbani. Akiwa nyumbani, tangazo linakuja kwa wacha Mungu. Waweza kuwa upo kanisani kwako lakini ukawa umepotea. Siku moja kanisani, nimewambia nawacha. Naam? Naam? Matangazo yakatolewa, leo usiku kuna sinema. Esther akamwambia mama yake, hivi kuna Esther humu ndani? Bila shaka akosekani. Jana Peter tukampata, leo Esther tumempata, kesho nikitaja mwingine atapatikana tu. Esther akamwambia mama yake, tangazo limetolewa kuna sinema, jioni lazima turudi. Kweli jioni wakarudi saa moja moja hivi, milango ikafunguliwa, watu wakaingia kanisani, milango ikafungwa, taa zikazimwa, sinema ya Yesu ikaanza kuonyeshwa. Mama kila sinema ikionyeshwa anamgusa mtoto wake Esther. Ah, yupo. Sinema ikionyeshwa kwa muda kidogo anamgusa, yupo. Safari akajisahau, alipoangalia sana kugusa, hamna Esther. Ah, mwanangu amepotea. Mwanangu jamani amepotea. Sinema inaendelea, ikabidi atembee pole pole, akaenda kuonyesha sinema, akamwambia tafadhali naomba msimamishe kidogo, mtangazieni, tangazieni Esther amepotea, Esther wangu amepotea. Ndipo sinema ikasimamishwa pap. Iliposimamishwa, tangazo, tangazo, mtoto Esther anatafutwa na mama yake maana amepotea. Esther amekaa hapo usawa na skrini, anasema da, wajina huyo naye, wajina naye kazidi, anapotea kanisani. Ndipo tangazo lipoisha, sinema ikaendelea. Esther amekaa anaendelea. Mama akakaa akapata wasiwasi. Inafika saa 3:30, sinema inaisha saa 4. Sasa mwanangu atapotea, tukifumukana usiku huu itakuwaje? Mama akapata hofu, akarudi tena kwa watangazaji, naomba mnitangazie Esther amevalia gauni la njugu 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 nju nju nini hiyo? Ile yenye nini hiyo? Hiyo hiyo njungu nju. Sasa na kitambaa hicho cha hiyo hiyo mlosema amefunga tena kwenye Halafu viatu vyeupe. Nitafutieni jamani mtoto mwenyewe. Wakasimamisha matangazo, sinema ikasimamishwa, matangazo yakaletwa. Jamani, Esther bado anatafutwa, hajapatikana na mama yake. Esther amekaa pale chini anasema, jamani huyu Esther mbona anatuharibia pozi? Esther anapoteaje jamani wa jina huyu? Ndipo sinema ilipoanzishwa ikaweka weupe hivi, ulipoweka weupe, mzee mmoja akamwona Esther. Na tangazo lilivyotolewa kweli amevaa gauni jeupe lina nini mmesema? Lina hiyo. Na kitambaa kimefungwa kichwani na viatu vyeupe. Ndipo mzee akasogea pole pole akamshika mkono, wewe sio Esther wanayetangaza kwamba amepotea? Binti akasikika anasema, mzee tuheshimiane. Mimi kweli ni Esther, lakini sijapotea. Mimi nipo kanisani. Huyo Esther aliyepotea ni mwingine. Mimi sijapotea maana niko kanisani. Story inaisha ya kwamba mama yake alikuja akampata maana alikuwa kanisani. Lakini je, ni kweli kwamba mtu anaweza akapotea akiwa kanisani? Jibu ni ndio. Mwana mkubwa alipotea akiwa nyumbani, akiwa pale pale, anahudumia watu wa familia, anahudumia watu wengine. Ndugu na dada, naomba niwaache kwa kusema wazi kwamba kama umesimama, jiangalie usije ukawa umeanguka. Kuwa mwaminifu kwa Bwana na Bwana atakupigania. Bwana atubarikie mchana wa leo katika jina lake Yesu, amina. Pastor, karibu kwa taratibu za ubatizo. Bwana ametabasamu na Bwana awabariki sana.
Tunaingia katika huduma ya ubatizo na nisome majina ya wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo katika kambi hili. Nikikusoma tafadhali utapita mbele na utapanga mstari hapa.
Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya.
Aliwavuta wengi, aliponya, alibariki, aliiweka sura ya upole machoni pake, na uona unyenyekevu wake alipokataliwa na watu. Rafiki, kubali leo kuwa msimulizi wa habari za mwana wa seremala Yusufu. Baada ya hayo yote atarudi kwake mbinguni.
Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, Uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu
Anayeponya, anayeganga shida na matatizo.
anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya.
Oh, oh.
Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya.
Aliwavuta wengi, aliponya, alibariki, aliiweka sura ya upole machoni pake, na uona unyenyekevu wake alipokataliwa na watu. Rafiki, kubali leo kuwa msimulizi wa habari za mwana wa seremala Yusufu. Baada ya hayo yote atarudi kwake mbinguni.
Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu
Anayeponya, anayeganga shida na matatizo.
anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya.
Oh, oh.
Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya. Usihangaike rafiki, sogea, uketi sasa kwa kijana huyu anaiganga mioyo iliyopondeka na kuchoka, anaiponya.